Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika huduma ya faraja B&J Ministry. Kwa majina naitwa Boniface Anton, nimeokoka na nampenda Yesu. Leo nataka nikuletee shuhuda ambazo ninaamini zitakugusa pia, na pia zitakuwa zimekufungua kiufahamu kwamba ujue kwamba Mungu anaweza kutenda kwa namna ambayo wewe unaweza ukaidharau, lakini Mungu anaweza kaitumia ile namna unayoidharau wewe kutenda miujiza. Wengi huwaga wanadharau mitandao ya kijamii, yani hawaoni effect yake, lakini mitandao ya kijamii inaweza ikakuangamiza kiroho au ikakujenga kiroho. Kukuangamiza kivipi? Kama upo katika magrupu ambayo mabaya yanaongelea uchafu tu, hakika unaweza kuangamia kiroho na katika ulimwengu wa roho ukapotea kabisa. Lakini ukiwa katika magrupu ambayo yatakujenga kiroho, mafundisho ya dini yatakujenga kiroho, manake utakuwa katika viwango vya juu na vya juu. Lakini cha ajabu ambacho namshangaa Mungu, na ndio maana nakuletea shuhuda hii ya kwamba kumbe hadi miujiza pia inaweza ikatendeka kwa kupitia mitandao ya kijamii. Hili ndio jambo ambalo nataka nikushirikishe. Nimekuwa nakuletea shuhuda mbalimbali, lakini pia nitakuja nikuletee shuhuda nyingine. Leo nataka nikuambie kwamba Mungu anaweza kutenda zaidi ya vile ambavyo unaweza ukafikiria. Namshukuru Mungu kwa sababu kabla sikumpokea Yesu Kristo nilipokuwa mdogo, nilikuwa nasikia watu wakiombewa na hivi, watu wakisema wale wanaombewa ni watu wao, mara wanaangushwa tu makusudi. Lakini baadaye nilivyompokea Kristo, nikaona Mungu ananitumia mimi kutenda hiyo miujiza. Nikasema sasa mbona Mungu ananitumia na mimi? Kwa hiyo nikaona Mungu anazidi kunitumia kwa viwango vingine vya juu vya juu. Leo nikuletea shuhuda kutoka katika grupu letu la maombi ya usiku. Lina katika huduma yetu anasema ninamshukuru Mungu sana kwa sababu alikuwa na tatizo la moyo kwenda kasi, au kwa Kiingereza tunaita heartbeat awareness, kwa muda mrefu kidogo, lakini baada ya kulileta ile jambo katika grupu tukamwombea, na kuna watu watumishi kama Vero alimshauri na kumtia moyo na kumwombea, na tukamwombea wote kwa ujumla. Hatimaye amesikia, ile hali ikatoweka na ni mzima kabisa, na namshukuru Mungu kwa hilo. Pia nashukuru Mungu kwa kuwa yupo katika pamoja nasi katika ile grupu. Pia kumbuka hizi shuhuda ambazo nakuletea ni za wiki tu iliyopita. Kwa hiyo Mungu anazidi kutenda na kutenda na kutenda. Kwa hiyo kila wiki Mungu akinipa kibali nitakuwa nakuletea shuhuda. Mwingine ni Praxida Ngemela, yeye anamshukuru Mungu. Ana mdogo wake ambaye alijisajili kufanya mitihani ya kidato cha sita, na baadaye orodha ilivyotoka jina lake alikuonekana tu, akaingia katika maombi, Mungu akaliweka hilo sawa, jina lake likatokea. Kwa hiyo Mungu anazidi kutenda jamani, anazidi kutenda kwa maombi ambayo tunayafanya katika haya magrupu. Pia Vero naye anamshukuru Mungu kwa sababu mama yake alikuwa anaugua na kisukari, high blood sugar level katika damu ikawa imepanda sana, imepanda. Lakini ashukuriwe Mungu, anasema nakumbuka mama alipelekwa hospitali akiwa sukari imepanda sana na iligoma kushuka kabisa, lakini pindi nilipotuma message na kuwajulisha wapendwa humu ndani, haikuchukua hata dakika, sukari ikawa imeshuka kabisa, na mama aliweza kuruhusiwa kurudi nyumbani siku hiyo hiyo. Yani hakika huduma ya faraja imenifanya kumwamini Mungu zaidi na zaidi. Akasema barikiweni sana, ila Mungu abariki maadmini wote, Dr. Boniface kwa kuanzisha grupu hizi, pongezi. Okay, utukufu kwa Mungu. Mungu anazidi kutenda kutenda kutenda. Hii ni shuhuda yake, na Mungu amemponya kabisa, na anasema sasa mama yangu amepona kabisa, hadi sasa sukari ipo 5 milimol, anasema ambayo ndo muhimu kwa mwili wa binadamu. Kwa hiyo anamshukuru Mungu sababu sasa sukari ipo katika kiwango chake cha kawaida. Kwa hiyo Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, anazidi kutenda na anazidi kutenda. Hii ni kwa kupitia tu magrupu. Mungu ni mwema, anazidi kutenda. Pia Theodara yeye anamshukuru Mungu kwa sababu alikuwa na hali ya kukata tamaa kabisa, lakini mashukuru Mungu, baada ya maombi akajisikia yupo na faraja kabisa hata kabla hajaanza kupokea. Kwa hiyo Mungu anaweza anatuletea faraja, anatuletea kututia nguvu, anatutia nguvu katika magrupu. Yamkini umekuwa umekata tamaa, jambo fulani alitokea katika maisha yako, lakini baada ya maombi, kwa kushirikiana pamoja, kwa kupitia magrupu ya WhatsApp, Na mitandao ya kijamii Mungu anaonekana, Mungu anaonekana na anakutia moyo ya kwamba ushindi upo karibu. Pia kuna mtu ambaye pia alinifuata inbox, nikamweleza, nikampa ushauri ya jinsi gani ya kufanya, tumbo lilikuwa linamsumbua. Ama baada ya kumwelekeza kile ambacho nilimwambia, baadaye kabisa akashangaa yupo vizuri, yale maumivu ya tumbo hayapo tena, na zaidi sana akapata na uwezo wa kuomba usiku. Haleluya! Kwa hiyo Roho Mtakatifu akashuka kwa namna pekee ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli Mungu anatenda. Hapa kwa leo niishie hapa tu, lakini nikutie moyo mpendwa, Mungu ukimwomba anatenda, na usidharau hayo magrupu ya WhatsApp, yanaweza akakupoteza kabisa mpendwa, kuwa makini, lakini pia yanaweza kukujenga kiroho yale magrupu mazuri ambayo utayachagua. Mungu akubariki. Katika Waefeso sura ya 3 kuanzia kwenye mstari wa 20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo atukuzwe Mungu ambaye anaweza kutenda mambo makubwa kuliko vile ambavyo tunafikiria. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wa mbinguni akubariki sana, akubariki mpendwa. Ninaamini utapanda katika viwango vingine, ninaamini utaongeza nguvu ya maombi, ninaamini Mungu atakupandisha katika level zingine. Nami naachilia damu ya Yesu ikufunike katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Pokea uponyaji wako, pokea hitaji lako ambalo ulikuwa unalihitaji katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.